Shout out to you kama endelea kutazama E-News ya EATV, na hii ni time ya CHECHE. Kama una kumbukumbu nzuri, Jumatatu iliyopita tulianza na story inayohusu Top in Dar es Salaam, zungumzia TID, na alizungumza kwamba kumzungumzia msanii kama Q Chief, yani Q Chillah, ni kama kumpa kiki tu, so hawezi kumzungumzia popote. So wadau wa muziki mtaani wamezungumza kuhusiana na huo mchongo. Je, ni kweli TID kumzungumzia Q Chief ni kumpandisha au kumpa kiki au wako sawa kimuziki? So amezungumza wana mtaani kuhusiana na huo mchongo kwenye CHECHE.
Q Chief ni mkali kuliko TID. Kwa hiyo TID inabidi atulie, aache mbwembwe, awaache wenzie wanaojua mziki.
Mimi napenda kumzungumzia Q Chief kwa sababu Q Chief ni mkali kuliko TID. Na ukianza kuwazungumzia tutaangalia katika mafanikio ya kimuziki, kwa sababu Q Chief na TID hawezi kulingana kimafanikio ya kimuziki.
TID na Q Chillah ni washikaji long time kwenye game tunajua. Na maneno kama hayo si mara ya kwanza kwa TID au kwa Q Chillah kumzungumzia mwenzake, unajua. Kwa hiyo mimi naona ni kawaida yao yani. Hakuna jipya kwao, ni kawaida yao. Wakikaa kimya wakiona wazungumziwi na nini, wanaanza kuzungumzia na wao kwa wao, ushaona?
Q Chief ni mtu ambaye amefanikiwa sana kuliko TID. Na kilichobaki kwa TID, kwa sababu mafanikio hayapo, sasa imebaki kuwa anazungumzia vitu vingine ambavyo ni tofauti na muziki. Na muziki wa TID umebaki kwenye maneno.